Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, ni wakati mtatu tumekutana kwa zote matokeo kwenye mitandao ya kijamii. Tupo na Ustazi Juma na Msoma pamoja na Kajala Masanja. Kama yeye alivyosema kwamba nyanya ni kwa Kiswahili fasaha, ikiwa inamaanisha ni bibi. Ukisema kwamba huyu ni nyanya yangu, basi unakuwa unamaanisha huyu ni bibi yangu. Sasa hivi anakwambia jina pekee ambalo inatakiwa tu tunamuita Kajala Masanja ni nyanya, manake ni bibi. Baada ya Harmonize kusema kwamba mwanamke umeshazeeka, tafuta wazee wenzio, tafuta waganga wazee ambao washashindikana mapolini kule, ukaishi nao waweze kukuoa. Sasa hivi Ustaz Juma na Msoma amekuwa ni mtu ambaye anaandika na kumkosoa kweli kweli huyu mwanamke. Na hapa ameposti ile picha ambayo ilikuwa ni picha aliyoposti siku ya kumbukumbu yake ya kuzaliwa mwanadada Kajala Masanja, na watu wakasema kwamba hiyo picha ndo mama mkwe wa ajabu kweli kweli, kwa sababu unaposti picha za namna hiyo mbele ya mkwe wako, kitu ambacho sio kizuri. Wakamwona kwamba Kajala Masanja ana mambo ya ajabu kweli kweli. Sasa Ustaz Juma na Msoma ameposti picha hiyo, ameposti picha ya Kajala Masanja na akasema kwamba huyu ndo nyanya wa Tanzania nzima, yani huyu ndo bibi wa Tanzania nzima, hakuna mwingine zaidi ya huyu. Hana akili vizuri kwanza. Wasa kwamba amechanganyikiwa na maisha huyo mzee, yani ameshachanganyikiwa kabisa. Sasa hivi naona kama vile anakuwa analazimisha vitu vingine hata ambavyo havifai kwenye jamii, ila yeye anafanya tu kuweza kuhakikisha anafurahisha jamii na kupata madanga wapya. Huwezi kuposti picha ya namna hii kama kweli wewe ni mwanamke ambaye kichwani mwako kuna akili. Ndio maana Wolper alisema kwamba wanawake jamani, wenye umri ambao umekwenda, haya mambo ya kwenda photoshoot ni kujaibisha, inabidi tuwaachie watoto wadogo. Kajala angemwachia binti yake haya mambo ya kupiga picha za namna hii, yeye akajiheshimu. Kupiga picha ya namna hii inamaanisha kabisa bado yeye anataka kujiuza, anataka watu wamjue kwamba na mimi bado nipo kwenye chat, wakati umri umeshakwenda, umri umeshakutupa mkono Kajala, inabidi ukubali kweli wewe ni nyanya. Wanasema mkubwa jinga wenzake wanawaza maendeleo, yeye anawaza kuonyesha uchi wake. Huu ni upumbavu wa hali ya juu. Namchukia sana mwanamke wa namna hii, hata afikirii future yake itakuwaje. Anachofikiria yeye ni kufurahisha tu jamii na kuonekana ni mtu wa hovyo. Nyanya wakati mtoto huyu unamuita nyanya wakati mtoto bado ni mbichi. Huyu angekuwa ni nyanya msinge mwandama kiasi hicho. Kuna utamu mliuona, ndio maana mnaumia kuona yuko kambi nyingine saizi. Mnaumia kweli kweli, yani wewe pamoja na huyo Konde Boy bado mnaumia, mnatamani arudi kwenu, lakini ndo hivyo sasa, unayemuita nyanya kasha move, hana time na nyie tena. Mtasubiri sana, hiyo nafasi ilishatoka, yani hawezi kurudi kwa Konde Boy wala kuwa karibu na nyie tena. Hata mumuite majina gani, mzalilishe kiasi gani, hawezi kurudi tena. Wasi kwamba wewe acha shobo, Ustaz Juma na Msoma, mpuzi wewe, unajipendekeza. Hata kama ni nyanya na kuhusu nini? Unyanya ni wa kwake, wewe hayakuhusu hata kidogo. Kaa kwa kutulia. Unasema wewe jamaa, toka ufilisike umeamua uwe chawa, wakati ulikuwa unamiliki hadi wasanii walikuwa wanakuita bosi, walikuwa wanakuheshimu kama baba yao, lakini sasa hivi hauna chochote, umebaki kuwa chawa wa Harmonize. Na hapo unamtukana Kajala wakati mtu hata hakujui kama kuna mtu anaitwa Ustaz Juma na Msoma. Wasukuma Ustazi leta wine please, kifurushi kimevibe jamani. Nyanya chungu huyu kabisa, yani huyu namchukia mno, yani sijui kwa nini tu, ila we mwanamke ni wa hovyo mno. Harmonize ananichelewesha mimi, anakaa uchi wakati Sasa kama nyanya wa Tanzania ni dada yako, acha ujinga. Unamkosoa mwanamke wakati unajua kabisa huna chochote ambacho unamzidi wewe. Unamzidi nini Kajala Masanja kama sio ujinga tu ambao unaufanya wewe mpuzi? Tulia wewe, wewe ni mzee umeshazeeka, maisha yameshakushinda.
Ustaz Juma namsoma yeye, tulia, acha shobo za kijinga kwa watu ambao wanakuzidi kila kitu. Wanasema kwamba nyanya nyanya kwenye ubora wake. Namuona Kajala anavyozidi kujiaibisha kila siku. Mimi ningekuwa ni Kajala, ningejitoa kwenye mitandao ya kijamii kwa muda kwanza, at least hata miezi 5, baadaye ndo nikaja nikarejea sasa upya, watu washaga nisahau, wamenimiss. Lakini sasa hivi hapo anachokifanya ni kujiaibisha kila siku na anaonekana ni mtu wa ajabu. Kwa hiyo huyu anasema kwamba Kajala aweze kujitoa kwenye mitandao ya kijamii. Kwenye mitandao ya kijamii Kajala ndo sehemu pekee ambayo anakuwa anapata pesa. Kwenye mitandao ya kijamii ndo Kajala anahakikisha mambo yake yanaenda sawa, lakini pia anapata endorsement tofauti. Kwa hiyo hawezi kujitoa kwenye mitandao ya kijamii wakati anajua nikijitoa tu mambo yangu yanakuwa yameharibika. Ni anaamini kwamba kama ni kuongea wataniongea tu, mwisho wa siku watakuja waache. Kwa hiyo anavumilia matusi, fedhea zote, anasema ni swala la muda tu, yote atakwisha na maisha mengine ataendelea kama kawaida. Ndio maana hawezi kujitoa kwenye mitandao ya kijamii kwa kuhofia eti watu wananizalilisha, wananitukana. Yeye ataendelea kuwepo na sio leo hadi kesho. Wasema nyanya kama nyanya, kizee kama kizee, kimeshazeeka, hakina mvuto tena. Sisi tunasemaje? Wewe sasa hivi na kuchapa ilale. Ni nyanya kabisa, na huyu nyanya saizi raza hana. Hivyo anachokifanya kuna nyongeza ya mwanae anakupa kama zawadi pale ambapo utamtongoza. Una date na yeye, lakini pia una date na mtoto wake, kwa sababu yeye ameshaishiwa utamu, hana utamu tena. Yaani kweli maisha ni hatari. Yaani asivyo Ustaz Juma na Msomo umekuwa chawa wa Harmonize, wakati zamani ulikuwa na vimba na mapesa, ulikuwa unajiona wewe ndo gwiji, gwiji wa magwiji, unamiliki magari, unamiliki watu, unamiliki pesa. Sasa hivi mambo yamekuwa magumu kwako, mpaka na kuonea huruma kweli kweli, maskini. Pole, maana uliyataka mwenyewe. Sasa hivi maisha yamekuwa magumu, umeanza kujipendekeza wewe kwenye mambo ya ajabu ajabu. Tulia, dawa ikuingie, mpuzi wewe. Bwana, hizo ni baadhi ya comments za watu. Sio maoni gani wewe comment hapo chini, lakini kama mara yako ya kwanza kutembelea channel hii pendwa 2GETHER Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata habari zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Na ugusa button kwa subscribe, baadaye kama kengele unagusa mara moja kwa taarifa na updates za kutosha zaidi. See you once you see me kwa updates za kutosha.